Mhashamu Baba Askofu, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa baraka na neema zake kutuwezesha leo kukutana mahali hapa kushiriki pamoja katika jambo hili jema na lenye utukufu kwa kuwekwa wakfu Askofu Dr. Cyprian Hilinti wa Dayosisi ya Kati ya Tanzania. Pili, nitoe shukrani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa mwaliko na heshima hii kubwa kutoka Kanisa la KKKT Dayosisi ya Kati kumwalika kuwa mgeni rasmi katika jambo hili adimu. Mheshimiwa Rais alipokea mwaliko wenu, lakini kutokana na maingiliano na ratiba na majukumu ya kuendelea kuwatumikia wananchi amenielekeza nimwakilishe katika ibada hii na siku ya kihistoria ya Kanisa la Kilutheri la Dayosisi ya Kati. Mhashamu Baba Askofu, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kumpongeza sana Askofu Cyprian Yohana Hilinti kwa kuwekwa wakfu na kuwa askofu wa tano wa Dayosisi ya Kati. Hongera sana. Mungu akubariki na akusimamie katika nafasi hii kubwa ya uongozi na utume. Mhashamu Baba Askofu, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais napenda nitoe shukrani za dhati kwa ushirikiano mkubwa wa serikali inayopata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mmekuwa mstari wa mbele katika dua, sala na maombezi kwa viongozi wa serikali yetu. Katika risala yenu mmeeleza kwa kuwa kwenye mwongozo wa kanisa kila Jumapili mnaombea viongozi kuwa na afya njema, maono na hekima katika kutimiza majukumu ya kulitumikia taifa letu. Asanteni sana. Mheshimiwa Baba Askofu, serikali inatambua na kuthamini mchango wa Kanisa la KKKT katika huduma za kiroho, kuhubiri Injili ya amani, umoja, upendo, haki na kweli. Lakini pia mchango mkubwa wa kanisa katika kulea na kukuza vipawa mbalimbali. Sote ni mashuhuda wa mchango wa kanisa katika kudumisha upendo miongoni mwetu, umoja, amani na utulivu wa taifa letu kwa kuwa chombo cha upatanishi na maridhiano. Mhashamu Baba Askofu, Kanisa la KKKT Dayosisi ya Kati pamoja na huduma za kiroho linatoa pia huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo huduma za elimu na afya kwa kushirikiana na serikali. Katika risala iliyowasilisha yamo maombi maalum yaliyosemwa kwa ajili ya mkoa wetu wa Singida. Ombi la kwanza ni kufunguliwa njia ya reli kutoka Manyoni kuja Singida. Ombi la pili ni kuharakisha mpango wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Singida. Ombi la tatu ni kuendeleza mpango wa ujenzi wa barabara ya Singida Ilongero Mkalama Haydom hadi Mbulu kwa kiwango cha lami. Ombi la nne ni kwa wawekezaji wa machimbo ya madini yawe ni baraka kwa wenyeji maeneo yetu hapa. Naomba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuyapokea maombi haya, lakini pia nitoe taarifa kwa baadhi yake. Moja, serikali ya mkoa iliwasilisha ombi la kwenye shirika la reli la Tanzania kuhusu kufufua njia ya reli kutoka Manyoni hadi Singida. Ombi letu limepokelewa na shirika limeahidi kulishughulikia. Mbili, ujenzi wa uwanja wa ndege wa kisasa upo katika mpango wa serikali. Sisi kama mkoa tulipokea maelekezo ya kubainisha eneo ambalo uwanja utajengwa. Katika kushughulikia swala hilo tumebaini yafuatayo. Moja, eneo la uwanja wa ndege wa sasa limevamiwa na kujengwa nyumba za makazi, jambo ambalo linaunyima sifa uwanja huo kutengenezwa kwa hadhi ya kiwango cha kisasa. Eneo la pili lililobainishwa na kutengwa kijiji cha Manga linahitaji malipo makubwa ya fidia ili wananchi waliomo ndani ya eneo hilo wapishe kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege.
Swala hili bado tunaendelea nalo na nina imani tutapata jawabu kwa ajili ya kufanikisha ujenzi huo kwa kuzingatia jiografia ya mkoa wetu ambao ni jirani na makao makuu ya nchi yetu. Tatu, barabara ya Singida Haydom Mbulu ipo kwenye mpango wa utekelezaji wake umeanza, ambapo kipande cha Singida Ilongero Haydom chenye urefu wa kilomita 93.3 kazi ya upembuzi yakinifu na maandalizi ya kutangaza zabuni zinaendelea. Aidha, uthamini katika barabara hiyo umekwisha fanyika. Baba Askofu, niwathibitishie kuwa mkoa wa Singida umepewa baraka na neema ya kuwa na madini. Miongoni mwa madini yaliyothibitika kuwapo ni dhahabu, kopa na jasi. Lakini bado tafiti zinaendelea kubaini uwepo wa madini mengine zaidi. Tunayo migodi mbalimbali ya uchimbaji madini ambayo ni midogo, lakini tunao mwekezaji mkubwa Shanta Mining wanaojenga mgodi mkubwa wa uchimbaji madini dhahabu wilaya ya Ikungi, kijiji cha Sambaro. Mgodi huo una thamani ya dola za Kimarekani milioni 40.